Kila siku nawaambianga kila siku hapa na vitu nakuja kuambia, kuna wale wanakuja kusema hata kuniliko knowledge. Malema leo amesema wale ambayo wanafaa washikwe na ICC court, watu kama George Bush, Obama, Bush Junior, Bush Senior, France, hawa wanafaa washikwe na ICC na wawezi washika kwa sababu si memba ya ICC. Wanataka kushika Putin kwa sababu hawa wengine ni wanafiki. ICC ni unafiki, America ni unafiki, Europe ni unafiki, UK ni wanafiki. Why? Ni nani aliua Gaddafi? Ni nani aliua Saddam Hussein? Ni nani ameharibu Syria? Ni nani ameharibu Iraq? Ni nani ameharibu Libya? Ni nani anapea Israel pesa, weapons kupiga Palestina? Ni nani anasimamia hizo? Kama ni ukweli tunataka kuweka tit for tat a fair game. Don't preach what? Water and you drink wine. Vile Wakristo nasema, they preach water and they drink wine. Preach water and drink the water. Preach wine and drink the wine. Europe, America, UK, preach water and they drink what? Wine. They don't drink the water. Na hakuna nchi Europe ameingia anasaidia, kazi yao ni kulamba. Hakuna nchi UK anaingia anasaidia, kazi yao ni kulamba. Hakuna nchi Amerika inaingia, kazi yao inasaidia, inalamba. Nikupe example, Jamaica paka leo unajua bado iko chini ya UK. Wako maskini, wako maskini, wako maskini kupendukiwa. Sawa, angalia Congo naye ina control huko. France wako maskini, wako maskini. Angalia Kenya hapa tunasumbua na Amerika na US ni na UK, tuko maskini, tuko maskini, tuko maskini, hakuna maendeleo. Lakini nchi China imeingia inawajengea kila kitu, barabara nini nini, hata kama unapea deni. Hawa Amerika hawezi kupea pesa bure, hata deni. Lazima ukubali na hizi masharti yao. Lazima nchi yako ukubali mambo ya gay, wanaume kwa wanaume watombane nyuma. Lazima nchi yako akubali mwanamke mmoja aolewe na wanaume wawili, si wanasema ni freedom. Lazima wakubali lesbi, wanawake kwa wanawake wanalambana. Hizo ndio vitu wanakubali. Lazima ukubali Freemason, lazima ukubali, lazima ukubali washing nini, devil worshiping, lazima ukubali hizo. Watakupea pesa bure kuwekea usikie vile Malema amewaambia life life, hakuna haja kufichana, wamewaambia sikizeni hapa.
ICC, Putin is welcomed here. And no one is going to arrest Putin. If needs be, we'll go and fetch Putin from the airport to his meeting. He will address, finish all his meetings, we'll take him back to the airport. We're not going to be told by these hypocrites of the International Criminal Court who know the real violators of human rights, who know the murderers of this world. That former Prime Minister of Tony Blair admitted that they made a horrible mistake when it comes to Saddam Hussein. They have not been charged today. Bush is still there. They have not been charged till to date. And then Obama killed Gaddafi. And then nothing has happened. We are here today with Libya being destroyed and unable to recover because of America. We know very well that where NATO gets involved, those are terrorists. We know very well where the US says we are going in to install peace, that place will never know peace as long as America has visited that place. So we don't want ICC's hypocrisy to apply here in our country.
President Putin is welcomed. We know our friends. We know the people who liberated us. We know the people who supported us. In Cuito Cuanavale, the weapons that were used in Cuito Cuanavale that led to the liberation of South Africa were coming from Russia. Russia supplied us with weapons in Cuito Cuanavale. Cuba supplied us with soldiers. MK was drunk.
Hao ndio the real leaders ambao wanasimama na watu wao na ukweli, si ama Kenya malida wote wanalamba matako ya wazungu. Raila analamba tako ya wazungu, Amerika, UK, Europe. Haya, Ruto analamba matako ya wazungu, UK, Europe, Amerika. Uhuru analamba matako ya wazungu, UK, Europe and US. Hao wote wa Kenya ni bure kabisa. Ndio maana wanaletea mambo ya pesa, wanapenda vitu za bure, wanalamba matako ya wazungu, ndio wazungu saidia. Leader ndio hisi kama Malema, unawaambia hao ukweli mchana si usiku, na uogopi ya na mimi na support Bute, hakuna haja Bute afungwe. Kama watu na support Bute afungwe, wanasema Bute amefanya mabaya kupiga Ukraine, hata angewaua wote. Kama Bute amefanya mabaya, George Bush Senior hajafanya mabaya Iraq, George Bush son hajafanya mbaya Iraq. Haya, Afghanistan Amerika hajafanya mbaya, George Bush zote mbili. Haya, Libya Amerika hajafanya mbaya na France na NATO. Syria NATO wanafanya nini mpaka leo? Alafu nyinyi unasema Putin amefanya kosa. Putin amefanya kosa nchi moja tu. Europe na Amerika hii inaita NATO. Unajua ni nchi ngapi ameharibu? Ameharibu nani? Iraq. Ameharibu Syria. Ameharibu Libya. Ameharibu Afghanistan, Palestine.